Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeamua kumkomalia Rais wa TFF Wallace Karia na kumtaka aombe radhi baada ya kumfananisha Tundu Lissu na Richard na Michael Wambura, wakisema kwamba alichokifanya sio kitu sahihi. Tutaanza na John Heche, huyu ni mbunge wa CHADEMA kutoka pale Tarime vijijini. Yeye anasema huyu ni mjinga ambaye changamoto za TFF kwenyewe ni tatizo kwake. Tundu Lissu hajawahi kutembea kwenye vyombo vya habari kukashifu serikali. Mara zote Lissu amezungumza mambo ya kweli ambayo yapo kuhusu uongozi wa nchi yetu. Hatukubali watu kama hawa watumie michezo kisiasa. Huyu ni mjinga ambaye changamoto za TFF kwenyewe ni tatizo kwake. Tundu Lissu hajawahi kutembea kwenye vyombo vya habari kukashifu serikali. Mara zote Lissu amezungumza mambo ya kweli ambayo yapo kuhusu uongozi wa nchi. Hatukubaliani watu kama hawa watumie michezo hatukubali watu kama hawa watumie michezo kisiasa. Alafu mwingine anaitwa Halima James Mdee, mbunge mwingine wa CHADEMA kutoka jimbo la Kawe, Dar es Salaam, Tanzania. Ana tweet: takataka kabisa. Michezo ni furaha na upendo. Michezo huunganisha taifa pasipo kujali tofauti za makundi mbalimbali ya kijamii yenye fikra na mitazamo tofauti. Ndugu Wallace Karia, ulikabidhiwa TFF iongoze na ulete mabadiliko chanya, usitupandikizie chuki na huko. Taka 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 kabisa. Michezo ni furaha na upendo. Michezo huunganisha taifa pasipo kujali tofauti za makundi mbalimbali ya kijamii yenye fikra na mitazamo tofauti. Ndugu Wallace Karia, ulikabidhiwa TFF iongoze na ulete mabadiliko chanya, usitupandikizie chuki na huko. Alafu Halima akaongeza nyingine, anasema huyu Wallace Karia anatuambia anawajua waliompiga risasi Tundu Lissu. Nasikia ni kadikteta uchwara cha TFF na kada mtiifu wa CCM. Uwe makini na kauli zako bro. Mliomshughulikia Lissu mtalindwa tu na utawala huu. Sheria itakuja kuwakamata tu aliyewapa kiburi akiondoka. Huyu Wallace Karia anatuambia anawajua waliompiga risasi Tundu Lissu. Nasikia ni kadikteta uchwara cha TFF na kada mtiifu wa CCM. Uwe makini na kauli zako bro. Mlio mshughulikia Lissu mtalindwa tu na utawala huu. Sheria itakuja kuwakamata tu anayewapa kiburi akiondoka. Mwingine anaitwiti mbali na Lema, mbali na Halima Mdee pamoja na John Heche ni Godbless Lema. Anasema michezo ina nafasi kubwa ya kuunganisha makabila. Mataifa duniani hutumia jukwaa la michezo kugawa watu. Ni hatari kwa michezo usalama. CHADEMA itachukua hatua FIFA dhidi ya mpumbavu. Wamemtukana jamaa hapa. Wakataja jina lake. Wanachama wetu endeleeni na umoja katika michezo bila kuzingatia mitazamo ya kisiasa nchini. Michezo ina nafasi kubwa ya kuunganisha makabila, mataifa duniani hutumia jukwaa la michezo kugawa watu. Ni hatari wa michezo usalama. CHADEMA itachukua hatua FIFA dhidi, akamtukana Wallace Karia. Wanachama wetu endeleeni na umoja katika mchezo bila kuzingatia mitazamo ya kisiasa nchini. Kwa hiyo hizo ni tweet kutoka kwa Lema, kutoka kwa Halima Mdee, kutoka kwa John Heche. Na kubwa zaidi hapa bwana, wanamshukia vizuri ama vibaya kiongozi huyu wa TFF ni mara baada ya kauli yake aliyoitoa kwamba ya kumfananisha mbunge wa Singida Mashariki CHADEMA na Michael Wambura kwa kupinga hoja ambako CHADEMA wameibuka na kumtaka rais huyo wa TFF kuomba radhi hadharani. Sawa? Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Ambapo kwenye sehemu ya kutoa maoni usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.